Marioo ameendeleza malalamiko yake kwa waandaaji wa tuzo za Tanzania Music Awards TMA, lakini this time ameamua kumchana ama kumpiga dongo Barnaba kwa sababu ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba album ya The Kid You Know ilikuwa ina hits kubwa, yani sio ngoma kali tu, hits kubwa zaidi ya 4. Namba 1 Naogopa, namba 2 Dear Ex, namba 3 Mia Mo, namba 4 Lonely na kadhalika. Lakini cha kushangaza imeshinda album ambayo ina hit song moja sijui mbili, na sio kwamba ilibasti, na hiyo hit yenyewe niliandika mimi kwenye hiyo album. Uzuri mpaka leo The Kid You Know haijafunikwa na album yoyote ninavyokuambia. Da, nimelia sana. Sasa hapa anatupa dongo kwa Barnaba kwa sababu tuzo za msimu uliopita kwenye kipengele cha album bora ya mwaka alichukua Barnaba kupitia album yake ya Love Sounds Different. Na humo ndani kwenye hiyo album kuna ngoma ya Marry Me ambayo Barnaba alimshirikisha Marioo. Kwa hiki anachokiandika Marioo, kwanza anapiga dongo kwamba album yenyewe haikuwa na hits nyingi kuliko The Kid You Know. Lakini pia anasema hata hiyo hit song moja aliiandika yeye, kwa maana ya hii ngoma ambayo yeye alishirikishwa Marry Me ya Barnaba kwenye album ya Love Sounds Different, yeye ndiye aliyeiandika. So anashangaa kuona kwamba The Kid You Know ilishindwa kuchukua tuzo mbele ya album ambayo haina hit singles nyingi kama ambavyo yeye na album yake ametengeneza hits nyingi. Sasa unaona kabisa hili ni dongo ambalo linakwenda kwa Barnaba ambaye yeye ndio mshindi wa hiki kipengele cha album bora ya mwaka kupitia album yake ya Love Sounds Different. Mwaka huu waliokuwa nominated kwenye hiki kipengele kwa maana ya msimu uliopita hakuwa Marioo peke yake. Nikukumbushe tu kama ulipitwa na hizi nominations. Kwenye kipengele hiki cha album bora ya mwaka, album ambazo zilikuwa zinashindanishwa hapa ni The Kid You Know ya Marioo, Made for Us ya Harmonize, Love Sounds Different ya kwake Barnaba, Street Ties ya Conboi Cannabino pamoja na Romantic EP ya Kusa. So iliyoshinda ni Love Sounds Different ya Barnaba. So hapa Marioo anashangaa inakuwaje album kama hii ambayo ina hit song moja tu, tena hit yenyewe kaiandika yeye, imeweza kushinda mbele ya album yake ambayo imetengeneza hit songs nyingi. So una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.